Kwenda kwa mganga?
Mimi kwa mganga sijai kwenda, ila nataka niende.
Unataka uende?
Yeah. Nataka niende kwa sababu si unaona hapa nimenyolewa hapa. Unaona hapa? Hapa nimenyolewa hapa. Alafu sijui nimenyolewa vipi, yani nimeamka tu asubuhi nimekuta hapa pamenyolewa.
Ah, subiri. Kama kuna watu ambao nilikuwa nawatamani sana kukutana nao ni mshikaji ambaye amekaa kulia kwangu, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwa siku za hivi sasa, kama sio kwa siku za sasa hivi, ni mshikaji ambaye anaitwa jina la Shadow Amazing. Nilibahatika kuweza kuona video yake fulani hivi akiwa anafanya sini kama ya uteja, kama ya uhuni hivi, nikasema huyu jamani nani, mbona anafanya vitu ambavyo tumezoea kuona kwa watu kama kina Kitale, kina Baga, lakini naye anafanya poa sana. Nikasema ngoja nimtafute niweze kuzungumza naye. Jamaa anajulikana kwa jina la Shadow, mtafute hivyo kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram Shadow Amazing, na yuko nako YouTube channel anayo jina hilo hilo la Shadow Amazing. Tutazungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya kazi, kwa maana kwamba maigizo na maisha kwa ujumla. Brother, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Mambo yanaenda?
Wanyama mwingi mzee.
Mbona kama kinyonge hivi?
Ah, fresh, si unaona hali ya hewa nayo. Yeah.
Kazi zinazidi kwenda.
Kazi zinazidi kwenda, kila siku tunaachia kazi. Yeah.
Tumefika hapa tukasema mshikaji ipo location, nini ambacho kinafanyika kwa muda huu?
Ah, sasa hivi tunashuti, tunaendeleza series yetu ya Dereva. Ehe. Kwa hiyo watu wakae tayari. Yeah.
Naelekea kwamba fani inalipa sana, maana vijana wengi wamejaribu kujikita kunako kutengeneza kazi. Kila kukicha kunazidi kazi, kazi mpya zinazidi kufyatuliwa. Wewe unasemaje, kazi inalipa, watu wazidi kuingia?
Kila biashara inalipa, inategemea tu wewe una userious kiasi gani. Ehe. Kwa hiyo kama utaamua kuja huku kwenye kufanya kama tunachokifanya, maanake userious unahitajika, kipaji, passion pia. Yeah.
Shadow, wewe ni msanii wa tuseme kwamba maigizo pamoja na comedy. Moja kwa moja nianze kusema kwamba kama moja ya wasanii nchini, kwanza nikupe pole, kutofahamu ya kwamba wiki iliyopita imekuwa ni wiki ambayo kama wasanii wa comedy mmetingwa na vitu vingi. Mmempoteza ndugu yenu pale Charming Charles na ndugu yetu CLAM ameweza kupata ajali. Kama msanii, hii inakupa picha gani kwa ujumla?
Changamoto zipo, lakini sisi tunachukulia vikubwa tukiona watu ambao wanafahamika yamewakuta, lakini changamoto zipo zinawakuta watu wa kawaida kila siku. Sawa sawa. Kwa hiyo hivyo ni binadamu tu, ubinadamu lazima kuwe na changamoto kama hizo. Yeah.
Kuna cha kujifunza?
Kipo cha kujifunza kwamba sisi hatuna tofauti na watu wengine wanaopata ajali au wanaofariki. Yes.
Nilijaribu kupitia pitia kunako mtandao wako wa YouTube, nimeona kuna kazi ambayo mimi binafsi imenivutia, Jini la Zanzibari. Hebu jaribu kuwapa brief kwamba watu ambao hawajakitazama kile kitu kina utamu gani ndani yake.
Bwana Jini wa Zanzibari bwana ni mchizi mmoja hivi ambaye ni mimi nimetoka zangu huku nimeenda kutafuta maisha Zanzibar. Kufika pale nikapita njia ambayo majini wanafanyaje? Wanapitaga. Basi sokomoko likaanza hapo kule kule Zanzibar mpaka narudi Dar Cheche mzee wangu.
Ulifanikiwa lakini.
I say kwa mbinde. Kwa mbinde mateso ni mengi, yani I say. Noma sana mwana.
Lakini kwa nini uliamua kufunga safari kwenda Zanzibar kutafuta? Lakini mimi ninachokiamini ulichoenda kutafuta kule hata ungeweza kukipata. Kipi ambacho kimekusukuma kwenda kule, au ni style tu ya kuandika ambayo umependelea?
Ya, story ilikuwa inataka hivyo. Na chengine pia nimesema kwamba watu wakiwa wanataka kufanya hivyo, userious ndio utaleta mafanikio. Yes. Kwa hiyo kilichofanya niende Zanzibar ilikuwa ni userious tu na story iliyotaka, nikasema hapa nipo serious, naenda nafanya, na nikaenda na timu, nikarudi na timu. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kuna siku bwana tulibahatika kuzungumza na moja ya watu ama wasanii ambao wanafanya vichekesho ambaye ni nani huyu, Chumvi Nyingi. Yeah. Chumvi Nyingi bwana, yeye ni msanii ambaye anafanya sana hizi comedy, lakini yeye mambo yake mengi sana ya uchawi uchawi. Hiki kitu nimekiona kwa Chumvi Nyingi, nimekiona kwa wasanii wengi, tumekiona kwa CLAM na ukiona hata na kwako. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi mnavipenda sana ni sini za uchawi uchawi. Kwa nini kila siku ni sini za uchawi? Kwamba hakuna vitu vingine au ni ndo sini ambazo rahisi kutunga kwa upande wenu?
Sio si rahisi kutunga kwa upande wetu, lakini watu ndo wanatazama hizo. Kwa hiyo tunawapelekea watu wanachokitaka. Si ndio? Kwa sababu sisi tunafanya sio kwa ajili ya kuangalia mimi au kuangalia Chumvi Nyingi mwenyewe aangalie kazi zake. Tunafanya kwa sababu ya watu. Kwa hiyo watu kama wanataka wao za uchawi, sisi tunawapelekea za uchawi. Si ndio hivyo? Lakini ubunifu wa kufanya kazi nyingine zinawezekana. Mbona zipo kwenye chaneli zetu kazi tofauti na uchawi. Kwa hiyo tunaendana na soko. Kama wasanii wa music wameangalia ama piano saizi ndio inafanya vizuri, kila mtu anaimba hivyo, si ndio? Sasa sisi pia nao tupo hivyo, soko linavyoenda na sisi ndio tunaenda hivyo hivyo.
Lakini wewe unaamini ya mambo yapo?
Mambo ya uchawi? Uchawi upo mzee wangu.
Hebu tuache kwanza. Wewe ushawahi kwenda kwa mganga?
Mimi kwa mganga sijai kwenda, ila nataka niende.
Unataka uende?
Yeah. Nataka niende kwa sababu si unaona hapa nimenyolewa hapa. Unaona hapa? Hapa nimenyolewa hapa. Alafu sijui nimenyolewa vipi yani. Nimeamka tu asubuhi nimekuta hapa pamenyolewa.
Subiri, huyu kwa nini usijue mnaishi wangapi? Kwa uwezo
Mimi naishi peke yangu. Mimi naishi peke yangu, nalala peke yangu, naamka peke yangu. Kwa hiyo kitu kikitokea usiku kama tofauti na mimi lazima nijiulize. Ndio.
Waislamu tunaamini dhana mbaya, kuamini kitu ambacho huenda kama kijasababishwa na Mungu. Hebu tudhanie, unahisi nani ambaye kayafanya haya?
Hakuna ninayemuhisi sana sana tu, labda nahisi ni mambo tu ya kichawi chawi. Yaani hamna mtu ambaye anasema huyu hapa, kwa sababu mimi sina issue na mtu yoyote. Yeah.
Lakini kuna stori za ndani zinasema wasanii mnalogana sana, ili mradi mambo yapate kwenda.
Mimi sijawahi kurogwa na msanii mwenzangu. Kama nimewahi basi nitajua nikienda kwa mganga. Sema kwa mimi nataka niende kwa mganga.
Hapa ukaenda ukaambiwa fulani kayafanya, afu ndo swaiba yako mkubwa, itakuwaje?
Nitamfuata, nitamchana. Ambaye babu vipi? Mbona kama hivyo? Au vipi? Nitamchana.
Tukiendelea kulala hapo kwenye masuala ya kurogana, tunafahamu ya kwamba mara baada ya kumpoteza Charming kuna stori nyingi ambazo zilikuwa zimezuka. Moja kati ya watu ambao walikuwa, kuna mtu alipost kile kitu kusema kwamba CLAM ndo miongoni mwa watu ambao wamesababisha. Bado nalala kwenye hiyo dhana ya uchawi. Hii inakaaje wewe binafsi unavyosikia kauli kama ile, mtu kasababisha mwingine afe, unaionaje?
Hiyo mimi siwezi nikaamini kwa sababu hawana sababu ya msingi. Yaani sababu kubwa ya wao kusema kwamba CLAM ndo amemtoa sijui kafara Charming. Yaani sijapata sababu ya msingi mimi kuamini hivyo. Ninachoamini ni kwamba yeye CLAM aliamua kumsupport marehemu. Si ndio, kumuonyesha kwenye movie yake, basi ishia hapo. Sasa nashangaa hata maneno maneno yanakuwa hivyo kwa nini? Yes.
Ushawahi kujiuliza kwa nini CLAM anafanikiwa zaidi ya wengine?
CLAM anafanikiwa zaidi ya wengine. Mimi namjua vizuri sana CLAM. Anafanikiwa zaidi ya wengine kwa sababu anafanya kazi, anatia budget kwenye kazi zake, anapambana, anaonyesha kwamba kuna kitu anakitafuta. Si ndio? Lazima afanikiwe.
Kwamba wengine amweki ile bajeti, kwa sababu hatuongee kwa ubaya. Level ambao amefika CLAM, wasanii wengi wanatamani wafike ziti.
Ni kweli, ni kweli.
Uko kwa nini wewe wapi unafeli kwa mfano wewe kama wewe?
Mimi sijafeli. Alafu mimi labda niwahadisie tu historia yangu ya hii nani ya hii tasnia ya comedy na movies. Mimi nilianza kufanya kazi kwenye akaunti ya CLAM, si ndio? Tukapambana na CLAM mpaka pale akaunti ilipofika mimi ikabidi nifungue akaunti yangu, si ndio? Kwa hiyo mashabiki wengi wanatamani kuona nafanya kitu kikubwa kama anachokifanya CLAM pasi na kuangalia kipato changu. Sijui umenielewa? Mwaka ambao CLAM anaanzisha akaunti na mimi nilipokuja kuanzisha akaunti ni tofauti. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi napambana kwa kiasi nilipo. Si ndio? Jina langu sawa, mnaweza mkaniweka sawa na CLAM kwa sababu nimefanya naye kazi from beginning, lakini mapambano lazima yafanyaje? Yaendelee. Endapo mimi nitapata kipato pia nitaweza kuweka hela, kwa sababu mimi najua CLAM anafanya nini mpaka anafanikiwa, si ndio hivyo?
Kweli kama ulivyosema wewe ulifanya kazi nyingi na CLAM, na mimi nasadifu hilo kwa sababu nimeona baadhi ya video nyingi ambazo ulikuwa umefanya naye. Watu wanajiuliza kama CLAM kwa nini inakuwa hivi na mafanikio makubwa sana afu wenzake kama hivi. Binafsi haikuumi kama moja ya watu ambao unahisi kwamba tulipaswa tuwe wote muda huu labda?
Mimi hainiumi kwa sababu mimi pia si nina kazi zangu nazifanya. Ya, lakini sasa kama binadamu kuna wakati unajua ile unakuwa una miss kukaa na mwanao, yani unajua, lakini sio kwenye maumivu na uzuri CLAM akiwa busy basi ni anashoot. Sasa jambo la kushoot ni jambo la maendeleo. Kwa hiyo huwezi kumind mtu kwa sababu eti yuko busy anashoot aje apige story na wewe, sio kweli. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kuhusiana na maumivu yake kuendelea hamna. Siwezi nikaumia kwa sababu yanaendelea.
Moja kati ya movie ya CLAM au series ya CLAM ambayo inafanya vizuri sana, Best Friend kama sikosei. Na mbali na ile Best Friend palikuwa na ile Mwanafunzi Mchawi. Watu walitarajia wewe wangekuona mule kwa sababu nimeona video nyingi sana wewe na CLAM au clip nyingi sana upo wewe na CLAM. Karibu wenu watu wangesema kwa nini Shadow hayupo? Kwa sababu walikuwa wanahisi ni rahisi na kuna vitu vingi ambavyo bila shaka wewe ungewekwa ungeweza kufiti. Tuanzie hapa. Kwa nini wewe haukuonekana kwenye movie kubwa ambazo watu wangekuona? Mimi naamini ungeenda sana mjini mzee wangu.
I mean, kuna kitu kimoja waga nakizungumzaga mara kwa mara. Nilisema kama CLAM kuna sehemu yoyote ambayo mimi nitahitajika kwenye movie yake, yani chap tu kunipata, kwa sababu CLAM anakaa hapa mtaa wa nyuma, mimi nakaa hapa, si ndio? Na yeye anapajua hapa kwangu, lakini pia tunawasiliana. Kwa hiyo kama kuna sehemu ninastahili mimi kuonekana, yani yeye kunipata ni rahisi sana. Kwa hiyo na chengine pia CLAM bado anaendelea kushuti. Anaendelea kushuti mpaka leo yenyewe hapa bado anashuti. Kwa hiyo nitaonekana tu sana.
Kwa tutarajie kwamba siku yoyote kuna chemistry inakuja.
Siku yoyote kuna sehemu mtatuona. Yeah.
CLAM anahofia kwamba unaweza kukuweka kwa mpoteza afu mambo mengine ikawa design kama unachukua nyota hivi.
Kuhusu unyama, mimi ni mnyama, lakini wa kuniogopa sio CLAM, kwa sababu ananijua namjua. Yeah.
Pamekuwa na ubishani hivi karibuni kati ya CLAM na KICHECHE. Kila mtu anagombania icon ya nchi kwa maana kwamba yeye ni msanii bora wa comedy. Kwako kama tunakupa ile icon, mvalishe mmoja kati ya hao wawili, nani unahisi anasadifu?
Kwanza wote hao bado sijaona hawajafika kwenye level ambayo mimi naweza kumpa mtu crown. Wote bado. Lakini mimi napenda sana ushindani wao. Yaani moja kati ya mtu ambaye nikitazama ushindano wao, yani nafurahia, nasema yes, kwa sababu kwenye ushindani lazima tumpate mshindi. Sawa sawa, na mshindi tutakayempata maana yake awe hasa kweli kweli. Kwa hiyo sasa hivi bado kumpa mtu crown. Waendelee kupambana vijana, tuone wanavyo tuone stahiki yao. Yeah.
Kwa hiyo kama tunakupa tuzo bado jibu sijalipata. Hebu mpe mmoja. Nani unampa white, nani unampa black kati ya hawa?
Sasa mimi nitampa CLAM kwa sababu CLAM mwanangu.
Hata kama mwanao anafanya vibaya nini unampa mwanao?
Yeah, nitampa CLAM. No, ndo maana nikasemaje? CLAM afanye vibaya, KICHECHE pia afanye vibaya. Sawa sawa. Kwa level zao bado hatuwezi kusema wao wanagombania crown. Sijui umenielewa? Angekuwepo yupo Joti hapo, mimi ningesema nampa Joti, si ndio? Lakini ukitaka tu kwa sababu tu unipe crown nimpe mtu, nitampa CLAM kwa sababu CLAM mwanangu. Sijui umenielewa? Bila kuangalia huyu anachezaje, bila kuangalia huyu anachezaje. Sitomwangalia KICHECHE, sitomwangalia. Nitampa CLAM kwa sababu mwanangu. Sijui umenielewa? Lakini kama utanipa crown ya kihaki uniambie, hapa tunaambia hawa bado kwanza. Wapambane kwanza mpaka taifa liwajue kweli kweli. Si ndio? Yeah.
Bwana, zimepita siku tatu kama sio nne ama mbili, CLAM hawezi kupata ajali. Nijaribu kuposti video ambayo ilikuwa inaonyesha ile ajali. Tunashukuru Mungu kwamba CLAM hajazurika, pamoja tu kwamba gari lake limezurika. Baada ya kuposti ile video, moja ya comment ambazo nilikuwa nimezipata kunako YouTube channel yangu ya Nyundo TV inasema ule mzimu ambao ulikuwa umeufanya kwa Charming kama unakurudia hivi. Twashumu ile comment inayotumiwa kama wewe ina pain kiasi gani?
Inaumiza, mtu ametoka kupata ajali afu unamkandamiza tena na maneno kama hayo. Inaumiza, inaumiza kwa kweli. Na mimi nimpe pole tu ndugu yangu CLAM. Nimpe pole kwa maneno ambayo anapokea, nimpe pole pia kwa nyakati ambazo anapitia. Kwa sababu wewe just imagine unatoka kwenye ajali alafu unakutana na comment ya mtu anapost tena kwenye hiyo hiyo ajali. Anaposti kwamba wewe umemtoa, bado anaendelea. Sasa inauma sana. Inauma.
Sawa, nisichukue muda wako mwingi, zungumza na mashabiki wako. Bila shaka kuna watu wengi ambao wanakufuatilia muda huu, waambie chochote kile.
Yo, msiache kutufuatilia Shadow TV pale YouTube, tunakiwasha kinoma noma, na kila siku tunaachia kazi. Kila siku tunaachia kazi, waje mule. Na kuna watu ambao wanasema kwenye akaunti yangu CLAM hakuonekana. Basi kama kuna akaunti ambayo CLAM kaonekana sana, basi kwenye akaunti yangu kuna kazi nyingi sana nimefanya na CLAM pia zipo pale. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuingia YouTube kuandika Shadow TV, utakutana na mizigo yote humo. Yes.
Mimi nakazia tu, mwenyewe ameshasema kwamba nenda YouTube utakutana na una account imeandikwa Shadow TV.